Kamati ya Ulinzi na Usalama, watumishi wa afya na wananchi mliohudhuria uzinduzi huu, karibuni sana katika uzinduzi na utoaji wa chanjo ya Uviko 19. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya wilaya ya Kishapu ina jumla ya wakazi 365,645, na kwa idadi hiyo tangu ili wimbi la Uviko 19 lilipotangazwa duniani na nchini mwetu, kwa halmashauri yetu jumla ya wahisiwa wa Uviko 19 walikuwa ni 26, waliopimwa wakakuta na maambukizo yaani positive walikuwa 11, na waliolazwa mpaka tarehe ya jana tarehe 4 mwezi wa 8 walikuwa ni 4, na walioruhusiwa baada ya kupata matibabu walikuwa ni 22. Lakini kati ya hao wote waliopoteza maisha miongoni mwa hao walikuwa ni 4. Kutokana na wimbi la Uviko 19, halmashauri yetu ya wilaya ya Kishapu imepokea chanjo ili kupunguza kasi ya maambukizo ya ugonjwa huo. Na chanjo tulizopokea, ndugu mgeni rasmi, ni dozi 3,000, na kila chupa moja ya chanjo hiyo watachanjwa watu 5. Halmashauri ya wilaya ya Kishapu itatoa chanjo hiyo katika vituo vitatu vya kutolea huduma za afya, navyo ni hospitali yetu ya wilaya ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, zahanati ya Maganzo, lakini pamoja na kituo chetu cha afya Bunambili. Na walengo wa chanjo hizo kwa awamu hii ya kwanza, kipaumbele kimepewa kwa watumishi wa afya wote ambao ni kwenye zahanati zetu za serikali na vituo vyetu vya private katika wilaya yetu. Lakini pia na wazee kuanzia miaka 50 na kuendelea, ambao kwa walengwa inakadiriwa kwa halmashauri yetu tuna wenye umri huo ni watu 49,543. Na kundi la tatu ni watu wenye magonjwa sugu kama kisukari, presha, ukimwi na kadhalika. Nao walengwa wetu tulionao ambao tunao katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kishapu ni 1,132. Ndugu mgeni rasmi, chanjo hizi tulizopokea zitatolewa kwa walengwa tajwa pekee, sababu haya ni makundi ambayo yako kwenye uhatari zaidi wa kupata au kuugua ugonjwa wa Uviko 19. Lakini pia faida za chanjo hiyo ni kutengeneza kinga dhidi ya virusi vya SARS, yani COVID.